Wafalme wa Pili 10, wa Pili 2:19. Baadaye watu wa Yeriko walimwendea Elisha wakamwambia, Bwana, kama uonavyo mji huu ni mzuri, lakini maji tulio nayo ni mabaya na yanasababisha mimba kuharibika. Elisha akawaambia, tieni chumvi ndani ya bakuli jipya, kisha mniletee. Nao wakamletea. Elisha akaenda kwenye chemichemi ya maji akatupa chumvi hiyo ndani ya chemi ya hiyo ndani na kusema, Mwenyezi Mungu asema hivi, nimeyafanya maji haya kuwa yenye kufaa. Tangu sasa hayatasababisha vifo au kutoa mimba, na maji hayo yamekuwa ya kufaa mpaka leo, kama alivyosema Elisha. Bwana apewe sifa. Maandiko yasema ya kwamba Elisha akaendewa na watu wa Yeriko, wakamwambia Elisha, kama uonavyo maji haya ya kwetu, hata mchanga wa kwetu unasababisha kuzaa mapooza. Jina la Mungu litukuzwe. Yaani Elisha aliendewa na watu wa Yeriko, wakamwambia, njoo mtu wa Mungu, njoo uone. Leo nanena nawe mtu wa Bwana, maana ninanena na mtu ama ananena na mtu anaojua shida inayomsumbua, anaojua madhabahu yanayosumbuana na maisha yake. Maana wale watu walikuwa wamekaa wakaona madhabahu yanayowasumbua ni mchanga wa ule mji na maji ya ile mji. Wakamwambia mtu wa Mungu, tutafanya nini na hii chemichemi na vitu wanavyo katika area hii na mji huu ni mzuri sana wa kukaa ama wa kukaa kwa watu. Elisha akamwambia, nendeni mlete chumvi na nyungu jipya. Walipoleta, akaweka chumvi katika ile bakuli, akaenda kwenye chemichemi, akainenea, akaiambia, ewe chemichemi, sikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu, kutoka sasa usisababishe mapoza tena na kutoa mimba tena. Maandiko yanatuambia nini? Hayo maji yakapokea uponyaji kutoka hiyo siku mpaka wa leo, haishalishi mapooza wala kuvyatua mimba. Bwana pewe sifa. Leo mtu wa Bwana, ukijiangalia na kujiita mkutano, unaangalia unaona katika ndoa yako, katika kazi yako, katika masomo yako, kuna mambo yanayokuzuia kuendelea. Maana ni mambo sio kwako pekee, bali hata kwa wale waliokutangulia waliona yale shida, walikubana na ile dhiki. Haleluya! Unakuta mtu ameoa mtu, lakini kwao lazima wawe wake wawili, wake watatu, wake wanne. Bwana pewe sifa. Naye mtu anapoolewa katika ile familia, naye anakosa kuelewa hii ni madhabahu yenye katika hii familia ya kuoa wake wengi. Bwana pewe sifa. Sasa akikutana na yule mwanaume aking'ang'ana kupata mke mwingine, wanaanza vita. Bwana pewe sifa. Haleluya. Na hali ni kwamba vita haitakusaidia mtu wa Bwana, vita haitakukomboa mtu wa Bwana, vita haitaleta mabadiliko. Bali Elisha akawaambia, nendeni mniletee chumvi na nyungu mpya, mkanunue, mkagharimike, mkaniletee, nami nikanenee maneno yanayomsumbua, nami nikanenee mambo yamekuwa magumu maishani mwenyu, nami nikayanenee, na kutoka leo kukaa na mabadiliko na kuwe na mwelekeo. Bwana pia sifa. Unajua siku ya leo kuna watu hawasomi. Unajua kuna familia hawasomeshi watoto.
Maana kuna madhabahu ya kutosomesha watoto inayonena katika ile jamii. Unajua siku ya leo kuna watu kila wakati magonjwa ya sukari, magonjwa ya kansa ni kama ilijenga ukumbi kwao. Maana sukari ilikuwa na babu na hata nyanya na hata watoto wanafuatia hivyo, kunakuwa na ule msukumano wa ile magonjwa. Maana ile magonjwa ni madhabahu yanayong'ang'ana na kuwatesa katika ile familia. Sasa inastahili Bwana akafanya jambo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Wakati mmoja Paulo akaambia watu, nendeni mkanunue handkerchief mkaniletee, ili nikaiombee hiyo handkerchief, nanyi muipeleke kwa walio na magonjwa katika familia zenyu, katika jamii zenyu, na kupitia ile handkerchief, ile madhabahu ya ugonjwa ikapate kuondoka.
Bwana apewe sifa. Haleluya. Watu wa Bwana, hakuna jambo lingine zuri. Bwana apewe sifa. Kama kuelewa mambo yanayosumbuana na wewe, kama kuelewa mambo yanayosumbua maisha yako, kama kuelewa madhabahu yanayokuzuia kuendelea. Bwana apewe sifa. Hakuna jambo zuri, mtu wa Mungu, nakwambia ati wakati mwingine kuna mambo yanahitajika yakatendwe katika utendaji wa mikono. Kwa nini Kristo akaambia watu, mtakao kuwa mnafika wakati fulani, muwe na wakati wa kumega mkate kwa ajili yangu na kunikumbuka. Ukweli ni kwamba wakati mnaoleta ile bakuli iliyojawa na either mtaweka pineapples ama muweke mangoes, mnasemanga ni mwili waye ashushwari, it is a real, it is a real. It's not a real. Bwana apewe sifa. Bali katika ile jambo mnaofanya katika ulimwengu wa kiroho, katika ulimwengu wa kiroho kuna mambo yanayofanyika. Bwana apewe sifa. Leo kuna mtu aliyesema utaishi uko kila wakati ni kuteleza. Kila wakati Bwana apewe sifa. Hakuna kusonga mbele. Maana kuna watu wanaonenea watu wengine na wanawajengea madhabahu. Bwana apewe sifa. Unakuta mtu alijengewa dhabihu, aliinuliwa madhabahu kila wakati yeye ni Bwana apewe sifa. Unakuta yule mtu kweli mguu unashunguka, lakini hautoki mahali. Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana himidiwe. Maana kuna roho iliyosimama ikasema kweli kutembea atakuwa na mguu utakuwa unasunguka, lakini hautatoka mahali huko. Bwana apewe sifa. Na ndiposa siku ya leo nanena nanyi, Bwana apewe sifa, ati ya kwamba kuna wakati wa kuelewa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kuna baadhi ya kunenea mambo. Bwana apewe sifa. Leo nikiambia mtu ndoa yako inashinda, umwambie leta chumvi tuombee chumvi. Bwana apewe sifa. Halafu uende na hiyo chumvi mkautumie kwako na katika hiyo familia. Bwana apewe sifa. Ni kutu kunenea na kutakasa na kuombea. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na kufanya kuwa kuunganisha na nguvu zinazosimamisha ndoa. Bwana apewe sifa. Ule chumvi ukitumika katika ile ndoa, mpende msipende, utafanya ile ndoa kusimama. Bwana inuliwe na kuimarika. Bwana apewe sifa. Haleluya. Maana kuna mambo lazima yanenewe. Bwana apewe sifa. Kuna mambo lazima yatabiriwe na kuna mambo lazima yaamrishwe. Haleluya. Halo, ili yakafanye kazi. Bwana apewe sifa. Amen. Leo kuna familia, kuna madhabahu ya ugonjwa kila wakati. Ukiambia mtu enda ununue unga ulete tuombe huo unga, uende tu mpike huo unga katika hiyo familia. Bwana apewe sifa. Ununue tu unga ulete tuombee, utembee na yule unga ukaupike katika ile familia. Bwana apewe sifa. Maana ule unga utaangamisha, utaondoa mauti, utaondoa kifo katika ile familia. Bwana apewe sifa. Na kutakuwa swali katika ile familia. Haleluya. Bwana himidiwe. Unaona mtu anakuwa na msaha na anakuwa na kiburi na anakuwa na dharau. Bwana apewe sifa. Bali maandiko yasema nini? Elisha akawaambia, endeni mkaniletee chumvi mkaununue na mununue bakuli mpya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo ina maana ya kwamba katika ile dhabihu walitumika. Bwana apewe sifa. Waligharamika. Oh my God. Bwana apewe sifa. Amen. Siku ya leo kuna mambo yanayokugandamisha. Kuna mtu, Bwana apewe sifa. Haleluya, aliambiwa hakuna biashara ataweka, na mikono yake ikafungwa na dhabihu asifanye biashara yoyote. Bwana apewe sifa. Na kweli akijaribu kufanya biashara, kweli ni kwamba haitainuka wala haitaendelea, maana mikono yake ilifungwa na akaambiwa hakuna.
Faulu kwa biashara yote. Haleluya. Amen. Na kwa maana anajijua na anajielewa. Bwana apewe sifa. Amen. Akienda tu kwa mtu wa Mungu amwambie mtu wa Mungu, jinsi uonavyo mimi ni mzuri, sijaogojeka mahali, sina popote panapouma. Bwana apewe sifa. Lakini nikiweka biashara hakuna kufaulu, hakuna kushonga. Bwana apewe sifa. Haleluya. Yule mtu akinenewa, Bwana apewe sifa, akinenewa atafunguka, akinenewa atakuwa na uhuru. Bwana apewe sifa. Unakuta kuna familia, kuna pepo ya pombe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kweli wanalewa, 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 wakijaribu kuacha unashirikana. Bwana apewe sifa. Amen. Ni vizuri tuelewe watu wa Bwana. Wakati mwingine kuna mambo inahitajika mtu afanye kwa mikono yake na kufanywa jambo linapoonekana na kutendeka. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ili kufunja ile madhabahu, ili kuondoa ile roho, lazima kufanyike jambo. Bwana apewe sifa. Lazima mtu agharimike. Haleluya. Bwana ahimidiwe. Haleluya. Akiambiwa fanya hivi, fanya hivi, ili ile madhabahu ya pombe iondoke katika ile familia, iondoke kwa maisha yako, itenganishwe na wewe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Jina la Mungu lihimidiwe, kwa maana Mungu ni mwaminifu na Mungu pia ni mtakatifu. Siku ya leo nimekuzungumzia ya kwamba kunao jambo linaokusumbua na linatatiza maisha yako, lakini kuna jambo Mungu anahitaji ukalifanye. Bwana apewe sifa. Maana wewe unajua nini kinaokusumbua, nini kinaokutaabisha, jinsi ulivyo mzuri. Bwana apewe sifa. Unakuta mtu amesoma na kweli amesoma, haleluya, lakini ni kwamba hata akiwa na PhD hapati kazi. Haleluya. Unakuta mtu ni dereva, ako na license, anajua kuendesha gari, lakini hapati kazi. My God. Haleluya. Bwana ahimidiwe. Maana kuna roho na kuna pepo inayopigana na kumpinga. Bwana apewe sifa. Leo nakuzungumzia, ni vizuri kujiuliza na kuelewa ni madhabahu ya aina gani inayokusumbua na inayokupinga na inayosubuana na wewe. Bwana apewe sifa. Maana siku ya leo kuna maroho tutang'oa. Leo kuna maroho tutaondoa. Leo kuna maufalme tutayapinga kwa jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Leo kuna maufalme tutaikanyanga, tutaikanyangia chini, tutaing'oa kwa kila njia, tutaifunja na misingi yake. Bwana apewe sifa. Kwa maana Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu. Bwana apewe sifa. Nataka ubarikiwe sana na Mungu, na Mungu wetu akuonekanie, na Mungu wetu akushindanie. Maana siku ya leo ni siku ya kipekee. Pigieni Bwana makofi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Amen. Maandiko imetuambia vizuri, kuna maroho, kuna mapepo, kuna maufalme.